Every part of the world. My name is Connie and this is Newsfeed all the way from Global TV, honey. Okay, kwenye international story tuko na story ya FLOYD MAYWEATHER na mtoto wake. Bana, mtoto wa FLOYD MAYWEATHER IYANNA hapo juzi kati alimchoma kisu baby mama wa mpenzi wake NBA YoungBoy ambaye ni rapper mkubwa sana nchini Marekani mwenye miaka 23, na kitendo hicho kilitokea mjini Los Angeles na mpaka sasa hivi yuko behind bars, lakini according to taarifa ambazo tumepata kupitia TMZ wanasema kwamba mtoto huyo FLOYD MAYWEATHER anaweza akatumikia kifungo cha miaka 99 jela kwa kumchoma kisu baby mama wa ex wa mpenzi wake NBA YoungBoy. Lakini pia mpaka sasa hivi babake FLOYD MAYWEATHER hajaongea kitu chochote wala hajaweka wazi kitu chochote cha kumsaidia mtoto wake and all that. So hatujui mambo gani yanaendelea hapa katikati. So hiyo ndo story ya pili ya mtoto wa FLOYD MAYWEATHER, IYANNA MAYWEATHER. Okay, on to my last news, tuko na TORY LANEZ, one of my favorite R&B artists kutokea Marekani, lakini pia ni trap musician mkubwa sana. Ametoa mixtape yake inayokwenda kwa jina la New Toronto 3 ambayo imetoka leo na design kama imekuwa imeingia kwenye chati kubwa duniani za Billboard Hot 200 album list. Yes, so TORY LANEZ kawa the king of TikTok. Hii ni juu kwa kitu ambacho amekifanya. Alipost video moja kwenye mtandao wa TikTok. We all know kwamba sasa hivi ni time ya quarantine, kila mtu yupo home. So kuna video moja alipost kwenye TikTok yake na imekuwa video ambayo kila mtu imezua maswali. Alionekana anafanya kitu ambacho OMG is not suitable, honey. So video hiyo ndio imekuwa video ya kwanza kuangaliwa sana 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 na followers wa TikTok. Kama bado hujamfollow TORY LANEZ na hujaona hiyo video, follow right now. Anatumia TORY LANEZ 1, alafu kila kitu kinakuwa under control. I hate to say goodbye, lakini it's my time to bounce. See you next time. Fanya kama una subscribe our YouTube channel at Global TV Online, alafu kila kitu kinakuwa under control. Big shout out to the cameraman behind, and it's Jimmy Jimmy. Big shout out to me too. See you next time, honey.